Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwenye chaneli hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Leo ni siku nyingine tena ambayo kwa neema ya Mungu tumepata wasaa wa kuja kujifunza, na leo tutakuwa na tafakari ya somo zuri ambalo litatuleta karibu na msalaba wa Mwokozi, na somo linasema miaka 6,000 na ukomo wa dhambi. Miaka 6,000 na ukomo wa dhambi ndio somo ambalo leo tutakwenda kulitafakari katika siku ya leo. Tunafahamu wapendwa kwamba dalili zinaonyesha kwamba Kristo anarejea, na kumekuwa na watu wengi wanaosema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Watu wanapohubiriwa kwamba marejeo ya Kristo karibu, wamekuwa wakidai kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Kwa hiyo watu wanaendelea kuishi katika upofu huo wa kwamba hakuna ajuaye mtu siku wala saa ya kuja kwa mwana wa Adamu. Hakuna ajuaye mtu siku wala saa ya kuja kwa mwana wa Mungu. Lakini toka mwanzo Mungu hutembea na ratiba yake. Toka mwanzo Mungu hutembea na ratiba yake. Amekuwa akitembea na ratiba yake. Hata hii dunia pia iliumbwa kwa siku sita, siku ya saba Mungu akapumzika. Tunakumbuka pia hata Nuhu aliambiwa hubiri wakati wake kwa miaka 120. Ukitazama hata wakati wa wana wa Israeli waliambiwa wataenda utumwani miaka 400, lakini pia Israeli pia waliambiwa miaka 40 watakuwa jangwani. Kwa Mungu amekuwa akitembea na ratiba zake. Ni sisi tu hatumuelewi, lakini Mungu wa mbinguni amekuwa akitembea na ratiba zake. Hata hii dunia pia wapendwa, ina ukomo wake. Sio kwamba Mungu hajafunua haya mambo kwenye maandiko matakatifu, ameyafunua kwamba dunia nayo pia ina ukomo wake. Sasa leo tuende tukatazame ukomo wa dunia hii yetu na mwisho wa dhambi. Ratiba ya Mungu iko vipi? Kabla tujaanza somo hili, ni wasii tuweze kunyenyekea, tuweze kupata ombi. Karibu sana. Tunakushukuru mno Baba yetu wa mbinguni kwa sababu tunakwenda tena kutafakari ukweli wako. Tunahitaji Biblia iweze kuzungumza pamoja na roho ya unabii tunapotafakari kweli hizi za msingi. Roho wako mwema adumu kuwa na sisi, akatuangazie kweli kweli tuweze kuelewa pambano kati ya wema na uovu ya kwamba liko karibu kufungwa. Hivyo tuombayo kwa imani kwa Kristo Yesu, amen. Asante wapendwa, tunaanza somo letu moja kwa moja na nitaanza na kitabu cha Last Day Event ukurasa wa 40 paragrafu ya 3. Nabii wa Mungu anasema hivi: wakati rehema za Mungu huvumilia kwa muda mrefu juu ya mdhambi, kuna kikomo ambacho wanadamu hawataendelea katika dhambi. Pale ambapo kikomo hufikiwa, basi fursa za rehema huondolewa na umwagaji wa hukumu huanza. Lakini pia Last Day Event hiyo hiyo 40 paragrafu ya 4, nabii anasema kwamba wakati unakuja ambapo katika majivuno yao na kutojali wanadamu watafikia hatua ambayo Bwana hatawaruhusu wavuke, na watajifunza kuwa kuna ukomo katika uvumilivu wa Yehova. Anaendelea kusema kwamba Last Day Event, kuna kikomo ambapo hukumu za Jehova haziwezi kucheleweshwa zaidi. Ellen White anaeleza ya kwamba kuna kikomo cha hukumu ya Yehova. Mungu wetu wa mbinguni ana kikomo chake. Hawezi kuendelea kuacha wanadamu watende dhambi katika ulimwengu huu mpaka mwisho. Ana ukomo. Na huo ukomo wapendwa, ameueleza. Tumejifunza kwamba hata wakati wa Nuhu Mungu alitoa kikomo kwamba miaka 120 Nuhu itakiwa uhubiri wale watu wa kipindi kile waliitwa antediluvian, watu wa Nefili waliokuwa na nguvu na uwezo mwingi wa kufikiria zaidi ya wanadamu wa leo. Aliwapa miaka 120 waweze kutubu, lakini baada ya muda kufika, ukomo wa hukumu za Jehova haukuzuiwa. Sign of Times ya Aprili 18, 1895 paragrafu ya 12, nabii anasema kwamba Mungu huwatafuta wanadamu na makemeo na maonyo juu ya hatari, pamoja na hakikisho la huruma hadi inapohakikishwa kuwa fursa na nafasi zaidi zitakuwa bure tu. Nuru ya Nuhu ilipaswa kuangaza kwa miaka 120 kati ya giza la kitabia la watu ambao walifungiwa ndani ya kikomo fulani cha miaka. Hata wakati wa Nuhu Mungu ameeleza wazi ya kwamba aliwapa wanadamu miaka 120. Lakini pia Israeli, Ibrahimu aliambiwa kwamba wangelienda utumwani miaka 400 na wangelitoka baada ya miaka 400. Kwa hiyo Mungu wetu amekuwa akitembea na target. Mungu wetu ni mwana wa hesabu na amekuwa akitembea na ratiba yake. Nasema kwamba kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13, Ibrahimu aliambiwa hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Kwa hiyo hata wakati pia wa wana wa Israeli, Ibrahim aliambiwa kwamba wangelienda utumwani na miaka 400 baada ya kufika, tunamwona Mungu akamuibua Musa akawatoa utumwani. Lakini pia jangwani, wana wa Israeli waliambiwa kwamba wangeli teseka jangwani kwa miaka 40, na kweli baada ya miaka 40 waliingia Kanaani. Nasema kwamba hiki ni kitabu cha Hesabu 14:34, inasema kwamba ndiyo miaka 40 kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Hesabu 14:34. Lakini pia tunafahamu kisa cha wana wa Israeli wakati walipochukuliwa utumwani, ilikuwa ni lazima miaka 70 wawe utumwani, na baada ya miaka 70 wangelirudi pia Yuda. Na hii imeelezwa wazi kitabu cha Daniel 9:2, utabiri wa Yeremia, ambapo Daniel baada ya kusoma vitabu alifahamu Yeremia alikuwa ameandika nini. Aligundua kwamba baada tu ya miaka ile 70 wangerudi pia, wangetoka utumwani na kurudi Yuda. Daniel 9 mstari wa 2, Daniel anasema kwamba katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Kwa Mungu wetu amekuwa akitembea na ratiba yake. Ni Mungu mwana mahesabu, ni Mungu ambaye anafahamu afanye nini katika wakati gani na katika muda gani. Ni sisi tu wanadamu hatumuelewi Mungu, lakini Mungu amekwisha kutoa ratiba yake pia hata ya mwisho wa ulimwengu huu. Ratiba ya Mungu ni ipi? Ratiba ya Mungu ni miaka 6,000. Sasa leo twende tukatazame ukomo wa hii miaka 6,000 na mwisho wa dhambi ni upi. Na kabla ya kuanza kujifunza somo hili, tafakari kitabu cha Petro waraka wa pili 3:8. Hapa kuna ratiba ya Mungu imewekwa vizuri kabisa. Na Petro anaweka wazi, anasema kwamba lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Tutatembea na hili fungu kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo kwa Bwana miaka 1000 ni sawa na siku moja. Yaani miaka 1000 kwa Bwana anaona ni kama vile siku moja tu kwake. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa ratiba ya Mungu iko wazi ya kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa hiyo tutatembea na hii ratiba ya kwamba 1000 kwa siku moja kwa Mungu. Hili fungu wapendwa, litatusaidia sana kuelewa ratiba ya Mungu. Na unafahamu wapendwa, ni kwamba Mungu wetu anawapenda mno wanadamu na hapendi mtu yeyote apotee. Kwa hiyo kukawia kwa Mungu ni kwa sababu ratiba yake haijakamilika. Najua watu wengi wanasema kwamba Mungu haja. Alisema atarudi, lakini mbona harudi? Mbona yakawia? Ni kwa sababu Mungu wetu anatembea na ratiba yake. Mungu wetu ametembea na ratiba yake. Unajua hata dunia hii iliumbwa kwa siku 6 na siku ya 7 dunia hii ilimalizika. Siku ya 7 Mungu akastarehe na akapumzika. Kwa dunia yetu imeumbwa kwa siku 6, siku ya 7 Mungu akapumzika. Na Mungu alitoa agizo ya kwamba Israeli wangelifanya kazi kwa siku sita na siku ya saba wangelipumzika. Ndivyo Mungu alivyokuwa amewapa hilo agizo. Sasa kwa sababu Mungu anatembea na ratiba ya miaka 6 ambayo ni miaka 6000, tutatembea leo na hii ratiba miaka 6000, tuone ukomo wa hii miaka 6000 ni upi. Lakini pia kwenye maandiko matakatifu huu nabii umezungumzwa. Hem, tuanze na kitabu kile cha Kutoka 21 mstari wa 2. Mungu alikwisha kuweka ratiba yake kwa wanadamu. Musa anasema hivi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6 na mwaka wa saba atatoka kwako huru bure. Ilikuwa ni sheria kwamba kwa wana wa Israeli mtumwa ilitakiwa atumike kwa miaka 6, mwaka wa saba alitakiwa aachwe huru. Kutoka 23:10 mpaka 11, Musa anasema kwamba utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yako, lakini mwaka wa saba utaiacha nchi ipumzike na kutulia, hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula. Ratiba ya Mungu ilikuwa ni sita. Ratiba ya Mungu ilikuwa ni sita, kwamba kwa miaka 6 ardhi ilitakiwa ilimwe, lakini mwaka wa saba ilitakiwa ipumzike. Watumwa pia walitakiwa wawe utumwani. Kama mtu alinunua mtumwa, ilitakiwa huyo mtumwa amtumie kwa miaka 6, mwaka saba awe. 25:4 mpaka 5, Musa anasema kwamba panda shamba lako miaka 6 na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake, lakini katika mwaka wa saba itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato ya Bwana. Usipande shamba lako wala usipeleke shamba lako la mizabibu. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametoa ratiba kwa wana wa Israeli kwamba hata shamba lingelilimwa kwa miaka 6, mwaka wa saba lingeliachwa. Kwa nini sita saba? Kwa nini sita saba? Saba ni ukamilifu. Maanake dunia yetu tunategemea kwamba ule mwaka wa saba dhambi iwe imekoma na basi wanadamu waanze kuishi maisha mapya. Tutaona huo mwaka wa saba ni upi, ambao ni mwaka wa saba ambapo watoto wa Mungu itakiwa wasiwepo tena katika huu ulimwengu. Nafahamu ya kwamba Mungu aliumba dunia kwa siku sita, kile kitabu cha Mwanzo 2:1 mpaka 3. Lakini Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11 Mungu akatoa sheria kwamba watu wapumzike siku ya saba. Kwa hiyo siku ya saba kiunabii ina maana kubwa sana. Sasa leo tukatazame ulimwengu wetu, ulimwengu huu. Naomba tujikumbushe hili fungu la kitabu cha Mambo ya Walawi 25:4 mpaka 5 ambalo linasema kwamba panda shamba lako miaka 6 na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake, lakini katika mwaka wa saba itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mzabibu. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Kwa mantiki hiyo, dunia yetu itadumu kwa miaka 6 ambayo ni miaka 6000 kulingana na kitabu kile cha Petro tumeona. Na mwaka wa saba ambayo kwa Mungu na mwaka wa saba ambapo tumesema kwamba tutatembea ratiba ya unabii miaka 1000 kwa Mungu ni mwaka mmoja ambao ni miaka 7000 kwa dunia, ambao utakuwa ni mwaka wa saba. Itakiwa watoto wa Mungu watunze Sabato. Itakiwa watoto wa Mungu wasiwepo duniani tena, wawe mbinguni, na dunia yetu hii itaacha, sababu hii dunia ndiyo shamba, hii dunia ndiyo shamba. Kwa hiyo tunapaswa kutembea na haya mafungu tuweze kuona, lakini pia kuna ushahidi mwingine pia kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba shetani mwaka wa saba atafungwa duniani ambao ni miaka 1000, na mwaka wa saba watoto wa Mungu watatakiwa wawe mbinguni.
Na baada ule mwaka wa saba, mwaka ule wa nane ambapo sabato itakuwa imekoma, takiwa tushuke duniani hapa tuishi maisha yasiyokuwa na mwisho. Na Mtume Yohana kitabu kile cha Ufunuo 20 mstari wa 6 na kuendelea anasema kwamba huo ndio ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Kwa watakatifu wa Mungu inatakiwa ule miaka 1000 ambayo tu ukomo wake unategemewa na ukomo wa miaka 6,000. Baada ya ukomo wa miaka 6,000, ule mwaka wa 7,000 au mwaka wa saba kwa Mungu, takiwa watoto wa Mungu wawe mbinguni, watawale na Kristo kule juu mbinguni. Lakini pia Ufunuo 20:2 mtume anasema kwamba akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Kwa wakati watoto wa Mungu watakuwa mbinguni miaka 1000 wakistarehe, wakitawala na Kristo, Shetani naye anatakiwa awe duniani akiwa amefungwa. Lakini pia mtume anasema kwamba Ufunuo 20:3, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Tazama wapendwa, kumbe shetani pia itakiwa afungwe miaka 1000, na kuzimu panapozungumzwa sio sehemu nyingine, lakini itakuwa ni dunia hapo. Wakati watoto wa Mungu watakuwa wameondolewa duniani kwenda mbinguni, shetani duniani ndipo patakuwa makao yake, hatapata mtu wa kumdanganya tena. Shamba la mizabibu lililozaa sana litakuwa ukiwa, ambayo ndiyo hii dunia. Lakini pia Ufunuo 20 mstari wa 4 anasema kwamba Mtume Yohana, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu, nami nikaziona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudu yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo hiyo miaka 1000. Tazama mpendwa, kinachozungumzwa hapa ni miaka 1000. Na wapendwa, miaka 1000 hii inatakiwa watoto wa Mungu wasiwe tena duniani, inatakiwa watoto wa Mungu wawe mbinguni. Hii miaka 1000 shetani pia naye inatakiwa awe duniani akitazama jinsi ambavyo aliuharibu ulimwengu huu, sababu baada ya Yesu kuja ulimwengu huu utakuwa giza, jua halitatoa mwanga wake, hakutakuwa na mwezi, hakutakuwa na nyota, patakuwa giza. Kwa shetani na malaika zake duniani hapa ndipo patakuwa sehemu yao inayoitwa kuzimu, sababu kuzimu ni sehemu isiyokaliwa na watu. Kwa hiyo wapendwa, tageti yetu ni ile miaka 6,000. Ile miaka 6,000 inaishia wapi? Sababu baada ya miaka 6,000 mwaka wa saba watoto wa Mungu lazima wawe mbinguni, ambao ndio miaka 1,000. Kwa hiyo miaka 1,000 lazima watoto wa Mungu wasiwe duniani. Miaka 1,000 lazima shetani amefungwa kifungoni. Miaka 1,000 watoto wa Mungu lazima hukumu itendeke mbinguni. Miaka 1,000 lazima watoto wa Mungu watawale na Kristo. Sasa twende tuone hiyo miaka 6,000 inakomea wapi na hiyo miaka 1,000 inaanzia wapi, ili kusudi tuweze kutambua ratiba ya Mungu. Mafungu yafuatayo au tuliyoyasoma hapo juu ndiyo yatatuelekeza ni wapi ukomo wa miaka 6,000 ambayo mwaka wa saba watoto wa Mungu ni lazima wawe mbinguni. Sababu mwaka wa saba, sababu saba maana yake ni Sabato, na watoto wa Mungu lazima wastarehe na Kristo. Sasa kama Mungu anaheshimu Sabato yake, lazima ule mwaka wa saba ambao ni Sabato lazima tuwe mbinguni. Sasa twende tukatazame nukuu zifuatazo. Na mwandishi ambaye ni Ellen White ameweka wazi kwenye kitabu chake cha Pambano Kuu na vitabu vingine. Hebu tuone hizi nukuu zifuatazo zaweza kutupa mwanga ukomo wa miaka 6,000 ulipokoma, na tujue ya kwamba mwaka wa saba lazima watoto wa Mungu wawe mbinguni. Pambano Kuu kurasa wa 659, nabii anasema hivi: kwa muda wa miaka 1,000 shetani atatangatanga huku na huko katika ukiwa wa dunia ili kutazama matokeo ya uasi wake juu ya sheria ya Mungu. Nukuu ya kwanza inazungumza kuhusu habari ya miaka 1,000. Shetani atatangatanga huku na huko. Atakuwa wapi? Atakuwa duniani hapa, wakati watoto wa Mungu Atakapokuwa amekwenda mbinguni. Nukuu nyingine ni ya miaka 6,000 inasema hivi: kwa muda wa miaka 6,000 kazi ya uasi wa shetani imefanya dunia kutetemeka, imeufanya ulimwengu kama poli na kuangamiza miji. Kwa miaka 6,000 gereza lake limekuwa likipokea watu wa Mungu na angeendelea kuwashikilia mateka milele, lakini Kristo amevunja vifungo vyake na kuachia huru wafungwa. Kwa ndani ya miaka 6,000 shetani amekuwa akitesa, gereza lake limepokea watu wengi, lakini ndani ya miaka 6,000 anasema kwamba Yesu amevunja vifungo vyake. Kwa mantiki hiyo, ukomo wa miaka 6,000 Yesu atakomesha habari za shetani, atakomesha habari za shetani. Lakini pia nabii anasema kwamba Desire of Ages ukurasa wa 413 paragrafu ya 4 anasema hivi: kwa miaka 6,000 imani imejengwa juu ya Kristo. Kwa miaka 6,000 mafuriko na dhoruba ya hasira ya kishetani zimepiga juu ya mwamba wa wokovu, lakini umesimama pasipo kutikiswa. Hiyo ni nukuu nyingine inayozungumza kuhusu habari ya miaka 6,000. Pambano Kuu ukurasa wa 656 nabii anasema hivi: kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Mwana wa Mungu na wajumbe wa mbinguni wamekuwa katika mapigano na mamlaka ya mwovu, kuwaonya, kuwaangazia na kuwaokoa watoto mwanadamu. Na sasa wote wameshafanya maamuzi yao. Waovu wameungana na shetani kikamilifu katika vita yake na Mungu. Muda umewadia na Mungu kuthibitisha mamlaka ya sheria yake iliyovunjwa. Sasa shindano si la shetani peke yake, bali na mwanadamu pia. Pambano Kuu ukurasa wa 656. Hizo nukuu zinazungumza kwamba kwa miaka 6,000 pambano kati ya wema na uovu linakwenda kukoma. Kwa miaka 1,000 shetani takiwa tange tange akiwa duniani hapa. Nukuu zifuatazo zinaonyesha kazi shetani haitaruhusiwa zaidi ya miaka 6,000. Sikiliza nukuu zifuatazo. Hii ni The Face I Live By ukurasa wa 72 paragrafu ya 8. Nasema hivi: kazi ya uharibifu ya shetani imekomeshwa milele. Kwa miaka 6,000 amefanya yaliyo mapenzi yake, akijaza dunia na kusababisha huzuni katika ulimwengu wote. Viumbe vyote vinagugumia na kupiga kite pamoja kwa maumivu. Sasa viumbe vyote vimekombolewa kutoka katika uwepo wake na majaribu. Dunia yote inastarehe na inatulia, na watakatifu wanaanza kuimba kwa miaka 6,000. Na kelele za shangwe na sifa zinapanda kutoka kwenye ulimwengu wa kifalme kama sauti ya maji mengi na sauti ya mungurumo mkuu inasikika ikisema, Haleluya kwa Bwana Mungu atawalaye milele. Ufunuo 19 mstari wa kwanza. Kwa miaka 6,000 kazi shetani haitaendelea. Kwa miaka 6,000 kazi ya shetani, wapendwa, haitaendelea. Tutazame miaka 4,000 iliishia wapi, ili tuweze kujua miaka 6,000 itaishia wapi. Tunafahamu ya kwamba ulimwengu wetu huu baada ya kuumbwa Adamu aliishi kwa muda fulani kabla ya kuasi. Kwa kitakachotuongoza kujua hii miaka 6,000 ya dunia toka ingie dhambini ni baada ya Adam kutoka Edeni na kuanza maisha ya duniani. Na hapo wapendwa, ndipo ambapo tunaweza kuanza kuhesabu miaka, mwaka wa kwanza mpaka mwaka 6,000 utakapoishia. Na tunafahamu ya kwamba ilipita miaka 2,000 baada ya kutoka Adam kuja duniani, baada ya kutolewa Adam Edeni kuja kuishi maisha yasiyokuwa ya Edeni, ilipita miaka 2,000 gharika ikatokea. Sasa tuone baada ya gharika miaka 2,000 ambayo Yesu anaizungumza ilikomea wapi? Ndipo tutakapoanzia anaanza kuchunguza mwisho wa miaka 6,000 ni wapi na mwisho wa miaka 4,000 ilikuwa ni wapi, ambapo sasa tutapata nguvu ya kutazama miaka 6,000 inakomea wapi. Pambano Kuu kurasa wa 327 paragrafu ya 3, nabii anasema kwamba katikati ya juma atakomesha kafara ya dhabihu katika mwaka wa 31 baada ya Kristo, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubishwa Dhabihu kuu iliyotolewa Kalvari ilikomesha utaratibu wa dhabihu ya kuteketezwa ambayo kwa muda wa miaka 4000 ulikuwa ukitekeleza kwa mwana kondoo wa Mungu. Hilo fungu wapendwa, tulielewe. Dhabihu kuu iliyotolewa Kalvari ilikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketezwa ambazo kwa miaka 4000 ulikuwa ukielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, miaka 4000 ilikomea mwaka wa 31 baada ya Kristo. Maana yake hapo 31, kutoka 31 tuongeze miaka mingine tena 2000, ndipo ukomo ambapo utakuwa unakwenda kukomea wa pambano kati ya wema na uovu. Anasema kwamba mfano ulikuwa umekutana na halisi. Kwa mfano wapendwa, ulikuwa umekutana na halisi. Kafara na dhabihu zote, utaratibu wa kutoa kafara na sherehe zilikomea pale. Kwa hiyo Adam kwa mara ya kwanza walipofanya dhambi na Hawa walivikwa mavazi ya kondoo au ngozi ya kondoo, na ndipo hapo Mungu alianza kutoa utaratibu wake ya kwamba wangelichinja kondoo ikiwa ni ishara ya kwamba Kristo angelikuja. Kwa hiyo kutoka kwa Adamu mpaka mwaka wa 31 AD au baada ya Kristo ndipo ambapo ukomo wa miaka 4000 unakomea. Hapo ndipo ambapo kafara zote zilizofanywa zinakomea pale. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa 4000 tutaongeza miaka 2000, kuanzia mwaka wa 31 AD tutaongeza miaka 2000 ambapo ndipo ukomo wa miaka 6000 katika dunia hii utakuwa unakoma. Lakini pia Desire of Ages ukurasa wa 652, nabii anasema kwamba Kristo alikuwa amesimama kwenye hatua ya kuvuka kati ya majiji mawili na sikukuu zake mbili kubwa. Yeye mwana kondoo wa Mungu asiye na waa karibu alikuwa anaelekea kujitoa mwenyewe kama dhabihu ya dhambi, ili kwamba aweze kukomesha mifumo ya sikukuu ambazo kwa miaka 4000 ilielekeza kwenye kifo chake. Yesu wapendwa, alikufa mwaka gani? Yesu alikufa mwaka wa 31 AD. Kwa mantiki hiyo, ukomo wa miaka 4000 ya kutoa dhabihu ulikomea mwaka wa 31 AD. Kwa hiyo, kwa sababu ratiba ya Mungu ni miaka 6000, kutoka 31 AD ongeza miaka mingine tena 2000, ambapo ndipo ukomo wa miaka 6000 utakomea, ambapo wapendwa, ndipo target ya ratiba za Mungu zilipo. Lakini pia Desire of Ages ukurasa wa 689, nabii anasema kwamba shetani alimwangusha mwanadamu katika dhambi na mpango wa ukombozi uliwekwa tayari kutenda kazi kwa miaka 4000. Kristo alijishughulisha katika kumwinua mwanadamu na shetani kwa uharibifu wake na udhoofishaji, na ulimwengu wa kimbingu ulishuhudia hilo kwa miaka 4000. Kwa hiyo wapendwa, kwa miaka 4000 kafara ilikomeshwa na watu wakaacha tena kutazama kondoo kama sehemu ya wokovu, lakini kondoo huyu alimwakilisha Kristo. Kwa hiyo watu wakatakiwa wamtazame Yesu tena kama mwana kondoo wa Mungu, kama mwana kondoo wa Mungu. Na Yesu wapendwa, aliona haya mambo ya kwamba kanisa lake baada ya kuwa amejitoa mwaka 31 lingeteseka tena kwa miaka 2000. Kwa miaka 2000 ndio ambayo wapendwa, kutoka mwaka wa 31 ndio ambayo tunaitarget, na baada ya hapo pambano kati ya wema na uovu litakuwa linakoma. Manuscript Releases volume ya kwanza ukurasa wa 355 paragraph ya kwanza, nabii anasema hivi: ombi la Kristo sio tu kwa wale ambao ni wanafunzi wa neno lake hata sasa, bali na wale watakaoamini kupitia neno la wanafunzi wake hata mwisho wa dunia. Yesu alikuwa karibu kujitoa uhai wake ili kuleta uzima na kutokufa katika nuru. Kristo katikati ya mateso yake na kule kukataliwa kila siku na mwanadamu, alitazama mbele ya mstari miaka 2000 kwa kanisa lake ambalo ingekuwako katika siku za mwisho. Tazama wapendwa, Yesu alitazama mbele ya mstari miaka 2000 wakati Kristo anajitoa kama mwana kondoo wa Mungu pale Kalvari, katika lile juma la mwisho.
Juma la Pasaka, Yesu alitazama miaka 2000, na huu ulikuwa ni mwaka wa 31 AD. Miaka 2000 Yesu alitazama, nasema kwamba alitazama mbele ya mstari miaka 2000 kwa kanisa lake ambayo ingekuwapo katika siku za mwisho. Kwa hiyo 31 miaka 2000 ambayo kanisa la Mungu lingelikuwepo siku za mwisho kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia. Kwa hiyo wapendwa, miaka 2000 kutoka 31 AD ndipo ambapo tutegemee ratiba ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu itakapotokea. Wapendwa, tumefika mwisho wakati, na tutapiga mahesabu tuone kwamba miaka 2000 toka 31 inaishia wapi. Watu wa Mungu watakombolewa baada ya miaka 6000. Hiyo ndiyo ratiba ya Mungu. Baada ya miaka 6000 ndipo watu wa Mungu watakapokombolewa. Kuna watu pia baada ya Ellen White kutoa unabii wa miaka 6000 walianza kumpinga sana, na alieleza wazi Biography volume ya kwanza ukurasa wa 366 paragraph ya kwanza, aliwaambia hivi Ellen White: maono kule Lovett Groves, Ohio, Jumapili mchana katika mwezi wa tatu mwaka 1858 alipata maono nabii, yalikuwa yenye umuhimu sana. Sema hivyo. Katika maudhui haya, pambano kuu kati ya Kristo na malaika zake katika upande mmoja na shetani na malaika zake katika upande mwingine yalioneshwa kama endelevu na mnyororo wa matukio yatakayokomea miaka 6000. Matukio wapendwa, yatakomea miaka 6000. Njozi hii nabii anasema kwamba imeweka Waadventista Sabato katika nafasi ya pekee, wakiwa na mtazamo wazi wa utendakazi katika historia ya ulimwengu. Wapendwa, miaka 6000 ndiyo mwisho wa pambano kati ya wema na uovu. Hatutazidi tena miaka 6000. Miaka 6000 ndipo mwisho wa pambano kati ya wema na uovu. Na sasa wapendwa, ukitazama kuanzia mwaka wa 31 AD ambapo Yesu alijitoa na nukuu zimezungumza, ongeza miaka 2000 inakwenda kugota mwaka wa 2031 ndipo pambano kati ya wema na uovu tunategemea likomee. Ile tiba za Mungu ni neema yake, hatufahamu ya kwamba Mungu ataendeleza, lakini kwa kweli kwa sababu Mungu anatembea na ratiba zake, tutegemee 2031 ni ukomo wa miaka 6000. Sasa msiniulize kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Pia hilo swali tutalijibu pia, lakini tunachokiangalia ni ukomo wa miaka 6000 ambayo wapendwa, inaenda kukomea kabisa mwaka wa 2031. Hapo ndipo ukomo wa pambano kati ya wema na uovu. Pambano Kuu kurasa wa 673 paragrafu ya pili, nabii anasema kwamba kazi ya uharibifu na maangamizi ya shetani imekomeshwa milele. Kwa muda wa miaka 6000 alikuwa amefunua mapenzi yake akiijaza dunia kwa wote na kusababisha huzuni katika ulimwengu wote. Viumbe vyote vimegugumia na kupiga kite na vimetabika pamoja kwa maumivu na uchungu. Sasa viumbe vya Mungu vimekombolewa milele kutoka mbele yake na katika majaribu yake. Dunia yote inastarehe na kutulia. Wenye haki wanaanza kuimba. Nabii wa Mungu amezungumza kwa miaka mingapi? Kwa miaka 6000 shetani amekuwa akifanya uharibifu wake, na kwa miaka 6000 Mungu amekomesha kazi ya shetani. Kwa hiyo wapendwa, kazi ya shetani haitaruhusiwa kuendelea baada ya miaka 6000. Miaka 6000 inayokomea 2031, kuanzia mwaka huo ambapo dunia itakwenda kukamilisha miaka 6 kwa Mungu toka dhambi ingie. Manake mwaka wa saba lazima iwe Sabato. Ulimwengu wetu huu kulingana kitabu cha Kutoka na Walawi kwamba kwa miaka 6 ardhi italimwa na dunia hii kama shamba. Mwaka wa saba ardhi itaachwa. Kwa miaka 6 mtumwa angelifanya kazi, lakini mwaka wa saba mtumwa angeliachwa huru. Sisi wanadamu ni kama watumwa, tuko ndani ya utumwa wa dhambi. Mwaka wa saba lazima tuanze Sabato. Mwaka wa saba dunia lazima ipumzike. Mwaka wa saba lazima tuwe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba hicho kinachokizungumza ni kuweka muda, hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Wapendwa, mimi sijaweka muda, sijaweka tarehe ya kurudi kwa Yesu, ila nimesema kwamba ratiba ya Mungu ya kufunga historia ya ulimwengu inakomea 2031. Hizo zingine zinabaki ratiba zake ya kwamba atakuja 2031 au sio 2031, lakini kwa ratiba yake na Mungu ambaye hakosei, 2031 ndiyo ukomo wa miaka 6000. Kuna ajuaye siku wala saa. Nabii wa Mungu pia aliwahi kukemea hiki kitu, sema hakuna ajuaye siku wala saa, mnaweka muda, hatuweki muda. Sikiliza wapendwa, Pambano Kuu ukurasa wa 371, nabii anasema kwamba kauli moja ya Mwokozi lazima isifanye kupotosha kauli yake nyingine. Ingawa hakuna mtu ajuaye siku wala saa ya kuja kwake, tunaelezwa na kutakiwa kujua wakati inapokaribia. Tunaelezwa tujue wakati inapokaribia. Tutajuaje kama hatufahamu ratiba ya unabii? Na inakaribia lini? Kwa sababu Mungu ameshatoa unabii wake wa miaka 6000 na mwaka wa saba, wapendwa, lazima tuwe mbinguni. Sasa nabii wa Mungu anasema kwamba lazima tufahamu inapokaribia, kwamba 2031 inapokaribia, watu wa Mungu wajibidishe, wafahamu ya kwamba muda wa kuja kwake umekaribia. Tena tunafundishwa kwamba kutozingatia onyo lake na kukataa ama kudharau kujua wakati wa kuja kwake kwa wale wanaoishi katika siku za Nuhu ambao hawakujua wakati gharika ilipokuja. Tena mfano wa katika sura hiyo hiyo humtofautisha mtumishi mwaminifu na mtumishi mbaya na kutoa maangamizo kwa yule asemaye moyoni mwake, Bwana wangu anakawia. Huonesha ni katika nuru ipi ambayo Kristo atawahesabia na kuwalipa wale ambao anawakuta wakikesha na kufundisha juu ya kuja kwake na wanaoikataa. Alisema, kesheni basi, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wapendwa, ukomo wa miaka 6000 ni 2031, kwa sababu miaka 4000 ya kafara inaishia mwaka wa 31, na ndiyo miaka 4000 ilipoishia. Sasa kuanzia mwaka wa 31 ongeza miaka 2000 utapata ni 2031, 2031 ndipo ambapo ukomo wa pambano kati ya wema na uovu tunategemea likome na watu wa Mungu waende mbinguni. Na pia itakuwa ni mwaka wa saba Sabato, na pia itakuwa huo mwaka shetani afungwe duniani, na baada ya hiyo miaka 1000 shetani atafunguliwa. Kwa hiyo ratiba ya Mungu iko hivyo, miaka 6000 2031, mwaka wa saba mbinguni. Baada ya miaka 1000 tunakuja duniani, na hapo shetani ataangamizwa, na ndipo utakapokuwa mwisho wa dhambi. Na hii ratiba, kama Mungu anatembea na ratiba yake, wapendwa, hataipuuza, hataipuuza. Na ndiyo maana tunashuhudia pia hata ajenda za kina Pope, Economic World Forum zote zinaishia 2030, 2030, 2030, 2030. Kwa nini? Shetani anafahamu unabii wa miaka 6000 na anatamani watu wasiujue. 2030 Economic World Forum 2030, akina Klaus Schwab 2030 anasema kuanzia mwaka wa 2030 anasema kwamba watu hawataishi na kitu lakini watakuwa wenye furaha. Hawataishi na miaka, hawataishi na chochote kile, lakini watakuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa, 2030 ni ratiba shetani, 2031 ratiba ya Mungu ya kwamba ukomo wa dhambi unakwenda kufikia mwisho. Na shetani anafahamu haya, ndio maana anatamani sana awafanye watu walale wasitambue huu nabii wa miaka 6000. Mungu wetu atubariki sana, watu wa Mungu. Somo hili la miaka 6000 ni somo nyeti sana, ni somo ambalo linatuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Usipuuze maoni ya watu ya kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Nabii wa Mungu ameonya, kauli moja Mwokozi haitufanye tubaki kwenye ujinga wa kutokufahamu siku wala saa. Maana anasema kwamba lazima tufahamu ya kwamba ile siku inakaribia, na dalili zote ziko wazi kwamba Kristo anarejea tena mara ya pili. Mungu wetu atubariki sana. Tunapohitimisha somo hili tuweze kuomba.
Mungu mwema, tunakushukuru, asante kwa unabii wa miaka 6000. Ni wa kwako, sio wa kwetu. Tusaidie basi kutazama huu wakati, sababu Yehova, wakati umeisha. Ni ukweli Yehova, ratiba zote za Illuminati na kina Pope zinaishia mwaka wa 2030. Shetani anafahamu haya mambo. Hata USA pia tunaona vuguvugu la sheria Jumapili, sababu shetani anafahamu kwamba 2030 imekaribia na ratiba yako ni 2031. Anatamani akamilishe mambo yake kabla hujarejea Yesu wa mbinguni. Tunachohitaji ni kwamba tuandae kwa ajili ya marejeo yako kwa Kristo Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana watu wa Mungu, tuendelee kukesha na kuomba. Kumbukeni ya kwamba mapambano bado yanaendelea. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.
Tayari kwa kurudi kwake.